Bwana aliye karibu yangu hapa na Ibra Kadabra. Kule kwenye mchezo wa mpira kwenye taifa la Sweden kuna mchezaji mmoja anaitwa Zlatan Ibrahimovic Ibra Kadabra. Ile Ibra Kadabra ya Zlatan inamaanisha ni miujiza.
Miujiza, of course.
Yaani ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo kuna mtu mwingine duniani hawezi kufanya. Ndio maana ya yule Zlatan.
Yeah, Kadabra.
Na wakati nakusikia unajiita Ibra Kadabra, kumbukumbu ikarejelea kwa Zlatan. Nikasema huyu mwamba safari yake ni kubwa sana huko mbele kwa sababu ana miujiza mingi sana. Na miongoni mwa miujiza yako ni the way ambavyo unaonekana. Master, unaonekana ki superstar, unaonekana ki star kabisa. Ni mabondia wachache kwenye game yetu wenye hiyo haiba yako. Na mimi kwangu naamini utakuwa ni mwanamapinduzi wa kwanza ambaye utafananisha mchezo wa ngumi na biashara yake.
Yeah. Biashara, yeah, of course.
Kwanza tunaelekea tarehe 16 baada ya kumkandamiza mtu hapa hapa mwezi uliopita.
Yeah.
Nini ambacho umewaandalia Tanzania kuelekea tarehe 16 sasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunigea kupata nguvu kwanza siku ya leo kuhudhuria katika tasnia nzima hii ya Face Off. O chengine pia kitu ambacho umeniuliza wewe kuwa nimejipanga vizuri sana. Nimepanga vizuri sana na pia nawaaminisha mashabiki zangu kama kawaida, na pia nawaahidi Wanatanga, nawaahidi Wanatanzania wote ambao tutakuwa kiujumla ni tutakuwa tunashirikiana. So of course naamini nitafanya vizuri kwa sababu kama kawaida yangu mtu wa kupiga KO, mtu wa kupiga mapema, si unajua. Of course raundi ya kwanza tutamsoma, raundi ya pili tutacheza naye anapotaka, raundi ya tatu tunampiga. So kikubwa kuzingatia mazoezi na pia kumsikiliza walimu kwa vile wanavyokitaka, kama wao ndo wananiona mimi nakosea wapi. Of course kuwa nikifanya hivyo vizuri kwa jitihada zote, naamini nitafanya vizuri zaidi na nitakamilisha ndoto zangu.
Machampioni wengi wanakuwa wamebeba mitaa, yani wamebeba mtaa kwa maana walipotoka wanajua rumba linavyokuwa, wanajua ngumu nyeusi ina maana gani, tatu chafupozi watu wanazielewa wanapotoka. Wewe Mafia, kwa namna unavyojiweka hivi hakuna shida kukuzuia, labda bwana mikato hiyo sio bwana namna gani bwana tukae hivi, au wanakuacha huru staili zako za kuvaa, staili za kunyoa, wao hawasemi chochote?
Mafia kama Mafia inataka ni tuseme ni promotion ya kisasa. So ni promotion ambayo inamwacha bondia huru vyovyote anapotaka katika swala zima la muonekano. So of course mimi nimeenda Mafia, kuna vitu ambavyo wanataka Mafia, na pia kuna vitu ambavyo pia Mafia washaniambia bwana ifanye hivi, vingine si unajua. Na of course katika tasnia nzima ya muonekano wangu pia Mafia naamini wanafurahia, na wao ndo wananisupport, na wao ndo wananivesha, na wao ndo kama unavyoona. Haya ni Mafia Boxing.
Mafia unyama mtupu.
Kwa hiyo nao wamelizia. Kikubwa tu ni heshima na nidhamu na kuamini na kujiamini na kuamini nini unafanya. Yeah, of course.
Umepewa wa nyumbani, umepewa mgeni safari hii?
Safari hii namshukuru Mwenyezi Mungu, kilio changu amelisikia, nimepewa mgeni. Mgeni ila huyo mgeni sitaki kumpa nafasi kabisa, kwa sababu kitu ambacho rekodi yangu nilijiwekea katika mapema tu kama nilivyosema, si unajua ya kwanza, ya pili, ya tatu tunaondoka. Ila mgeni jiandae.
Anatoka wapi huyu?
Huyu anatoka Uganda nahisi. Anatoka Uganda, of course.
Majirani zetu hapo Uganda.
Ya majirani zetu.
Lakini kwa historia mabondia Uganda sio mabondia rahisi. Nataka nikupe tu ushauri.
Yeah. Yeah.
Kuelekea tarehe 16 kwa muda ule baki mdogo, jitahidi sana usije ukatuangusha, kwa sababu ukianguka wewe utakuwa umeangusha mtaa na umeiangusha Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaunga mkono michezo.
Yeah, sasa inshallah, inshallah. Na Tanzania. Sasa kabisa.
Sasa neno lako kwa mashabiki wako, lakini neno lako pia kwa management yako ya Mafia ni lipi?
Sasa neno langu kubwa ni kuwa ni kazi kazi. No pain no gain. Si unajua hakuna kitachokupa uchungu ndio kitachokupa utamu, naamini. Kwa hiyo nitaumia sana mazoezini, nitaendelea kufanya sana mazoezi. Naambia sana msichoke kunisupport na msichoke kuni promotion, so kwa sababu mimi mwenyewe naamini nafanya vizuri, naamini nimeandalia vitu vizuri zaidi. Yeah, of course, kwa hiyo naaminisha kwa nitafanya vizuri zaidi, yeah, of course.
Mimi naamini sasa mwezi wa 12 wekewe mkanda kaka.
Yeah. Tetesi ila tumuombe Mungu haina uzima, si unajua kwa mimi mwenyewe naamini belt lazima nitaikumbatia na nitaivaa.
Au sio? Au sio?
So moja tu.
Nataka nikupe nafasi ndogo katika kama sekunde 30 ninaushia useme kitu fulani.
Yeah.
Mama yupo nyumbani?
Mama. Yeah, mama yupo nahisi, yeah.
Baba yupo?
Baba hapana, sinaga baba.
Nataka kuongea na mama yako hapa. Ategemee nini kwa kijana wake kwenye mchezo wa boxing siku moja naye ajivunie?
Kikubwa na kuamini mama amejua mimi mchezo hamna mzazi ambaye anafurahia mwanae acheze kwa sababu sio mchezo mzuri, ila mama aliamini. Na mpaka sasa hivi kila pambano analocheza lazima nimpigie, na pia namwambia mama kuwa Kikubwa ya mazoezi, huu ni mchezo kama michezo mingine. Kwa of course nakuaminisha mama kuwa nitafanya vizuri kama unavyonijua mwanao, mtu wa kujituma, mtu wa kuforce na mtu wa kutimiza malengo. Kwa hiyo naamini nikiendelea kujituma zaidi kuwa nitafanya vizuri zaidi. So of course kwa mama ni mama ndio mwenye baraka. Mamangu mzazi na pia Mama Samia pia nakuaminisha wewe ndo mama yangu ambaye unanisapoti kwa tasnia nzima ya ngumi kwa Tanzania na nje Tanzania. So of course bega kwa bega nipo na wewe miaka 5 mingine ijayo ya kwako. So of course naamini nitakupigia kura vizuri, nitaweka alama tiki. So of course pia naomba nao nishikilie, uangalie Mafia Boxing na tasnia nzima ya ngumi Tanzania kuwa usitutupe. Ya usitupe wala usisuse wala usichoke. Bega kwa bega.
Champion.
Yeah, of course.
Bwana, huyu ndo Kadabra.
Yeah, what's up?
Wakati Simba nafungwa na Yanga pale Benjamin Mkapa nikakosea jina, baada ya kumtaja Vani Mavambo nikamtaja Kadabra. Mwanangu akacheka sana, nikasema ni mwanangu ambaye namkubali sana.
Labda, of course. Yeah, kabisa sina baya.
Shukrani sana master.
Nashukuru sana.
Bwana,
Sasa kingine pia nilikuwa naomba waje kwa wingi mashabiki.
Au sio?
Mashabiki waje kwa wingi wa tarehe 16 Novemba 2024. So of course kutakuwa kuna maandalizi mazuri sana, kutakuwa kuna wageni nje ya Mafia, unajua wengine mbalimbali.
Au sio?
So of course karibuni sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante, asante sana.